بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. Tumefikia katika aya ya 66 ya surat Ghafir, suratul Mu'min, katika juzuu hii ya 25. Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu nabiyya, anamsemesha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia qul, sema, ni waambie, qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, hakika mimi nimekatazwa kuabudu wale ambao mnawaabudu kinyume cha Allah. Qul, sema, waambie ni washirikina, alladhina ya'buduna al-asnam. Qul ya Muhammad lihaula'i al-mushrikin alladhina ya'buduna al-asnama wal-andada wal-awthan, qul lahum, sema waambie, inni nuhitu, hakika mimi nimekatazwa, an a'budu alladhina, kuabudu wale ambao tad'una min dunillah, mnawaabudu kinyume cha Allah. Nimekatazwa mimi nisiwaabudu hao. Lamma jaani albayinat, wakati ziliponijia mimi hoja za wazi wazi. Lamma jaani albayinat, wakati ziliponijia mimi hoja zilizo wazi wazi. Albayinat ni sifa ya mausufu ambayo ni mahdhuf, takdiri yake lamma jaani alayatu albayinat. Wa hadha kathir, hili linapatikana kwa wingi katika Qur'ani, ikaondoshwa chenye kusifiwa ikabakia sifa, na hasa kinapokuwa kinafahamika, kama anavyosema Ibn Malik rahimahullah ta'ala, wa hadhfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaid ba'da man indakuma. Ni jaiz, si katika mlango wa mubtada na khabari peke yake, bali inakuwa ni am katika kila mahali kuondosha kile kinachojulikana. Kwa hiyo hadhfu ma yu'lamu jaiz. Kwa hiyo al-ayatu al-bayyinatu, sifa hapo mausufu ni al-ayatu na sifa ni al-bayyinatu. Kwa neno al-ayatu limeondoshwa, lamma jaani al-bayyinatu, asili yake lamma jaani al-ayatu al-bayyinatu. Ndio maana tuna tafsiri sisi katika tarjama tunahitaji ile, wakati ziliponijia mimi hoja za wazi wazi au zilizo wazi. Hiyo al-bayyinat maana yake ni zilizo wazi, hoja haikutajwa, hudhif. Waambie hakika mimi nimekatazwa kuabudu wale ambao mnawaabudu kinyume cha Allah. Lamma jaani albayinatu min rabbi, wakati ziliponijia mimi hoja za waziwazi kutoka kwa Mola wangu. Wa umirtu, na nimeamrishwa, an uslima li rabbil alamin, kunyenyekea kwa ajili ya Bwana wa viumbe. Nimeamrishwa kadhalika kunyenyekea kwa ajili ya Bwana wa viumbe. Kwa hiyo siwezi kushirikisha kama mnavyoshirikisha nyinyi. Lakum dinukum waliyadin. Kwa ameambiwa awaambie wazi. Kisha anasema Allah subhanahu akielezea atwar au hali ambazo anapitia mwanadamu katika kuumbwa kwake. Al-atwar ni zile hali anazopitia mwanadamu katika kuumbwa, ili mwanadamu ajitambue yeye ni nani na amefadhiliwa kwa kiasi gani, amefanywa ihsani kwa kiasi gani. Anasema subhana, huwa alladhi khalaqakum min turabin, Yeye Allah ndiye ambaye amewaumbeni nyinyi kutokana na mchanga. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqakum min turabin, amekuumbeni au amewaumbeni nyinyi kutokana na mchanga. Kwa maana asili ya kuumbwa mwanadamu asili yao ni mchanga, naye ni Adam, kwa sababu wanadamu wote watokana na Adam, wa Adam min turab, na Adam ndiye aliumbwa kutokana na mchanga, mchanganyiko, kila sehemu imechukuliwa, akafinyangwa Adam, akatengenezwa Adam, akaumbwa Adam, thumma nufikha fihi ruh, kisha ikaviviwa ndani yake roho, akaumbwa Adam ambaye ndio asili ya wanadamu wote. Ndio maana tunaitwa wanadamu, Banu Adam, watoto wa Adamu. Adam ndiye abul bashar, ndiye baba wa watu. Sasa yeye kuumbwa kwake kunatokana na turab, na ndio maana sote sisi tunanasibishiwa kwamba tumeumbwa kutokana na turab, kwa sababu asili yetu ambaye ni Adam alayhi salatu wassalam. Huwa alladhi khalaqakum min turab, yeye Allah ndiye ambaye amewaumbeni nyinyi kutokana na mchanga. Thumma min nutfatin, kisha kutokana na tone la manii. Thumma min nutfatin, kisha kutokana na tone la manii. Nasli ya Adam ikaanzia hapo kupitia nutfa. Thumma min alaqa, kisha kutokana na kipande cha damu, kwa maana kwamba manii yanapomiminwa katika arham, katika mafuko ya uzazi, yanakaa 40 yauman, kwa muda wa siku 40 inabadilika, yanakuwa ni alaqa, kipande cha damu chenye kuning'inia kama kijuzi, kijipande cha damu kinachoning'inia kinakuwa kama kijiuzi, alaqa. Thumma yukhrijukum tifla, kule katika Al-Hajj, suratul Hajj ameeleza baada ya alaqa, thumma min mudghatin mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa, kisha kipande cha nyama kama kipande cha nyama iliyotafunwa, yani baada ya alaqa kisha ni mudgha. Hapa anaeleza, amefupisha katika zile atwar. Baada ya alaqa kisha anasema thumma yukhrijukum tifla, kisha akawatoeni hali ya kuwa ni watoto, watoto wachanga. Thumma yukhrijukum tifla, kisha akawatoeni nyinyi hali ya kuwa ni watoto, watoto wachanga. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mkafikiria ukamilifu wenu, yani ukamilifu wa nguvu zenu, kisha mfikirie ukamilifu wa nguvu zenu. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mfikirie ukamilifu wa nguvu zenu, mnakuwa mnakamilika. Kwa sababu wanadamu anakuwa kidogo kidogo, anakamilika kidogo kidogo kidogo, hata anapozaliwa haoni wala hasikii, kidogo kidogo anapata nguvu, mara anaona, anasikia, hivyo hivyo anakwenda kidogo kidogo, anakuwa hali yake inabadilika mpaka anafikia katika ukamilifu wa nguvu. Thumma litakunu shuyukha, kisha muwe wazee. Thumma litakunu shuyukha, kisha muwe wazee, mfikie katika hali ya uzee sasa. Yani yuqallibukum fi hadhihi al-atwar kulliha wahdahu la sharika lah, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewageuza nyinyi kupitia vipindi hivi vyote na hali zote hizi, yeye hali ya kuwa peke yake, peke yake, hana mshirika. Kwa hiyo yeye ndiye anayeamrisha, ndiye anipanga kwa mwanadamu huyu tangu yuko kwenye aslab, katika uti wa mgongo mpaka ameingia katika arham, kwenye mafuko ya uzazi huko anapokaa. Allah subhanahu wa ta'ala kumwandalia namna ya riziki yake atakavyoishi, atakuwa huyu mpaka amefikia hali ya kutoka, atatoka ulimwenguni. Allah subhanahu wa ta'ala analiangalia jambo lake, anakuwa kidogo kidogo mpaka amefikia katika utu uzima na ukamilifu wa nguvu zake, mpaka amefikia kuwa mzee. Anasema al-Maula jalla wa ala, wa minkum man yutawaffa min qabl, na kuna katika nyinyi wanaofishwa kabla ya ujana na uzee. Wa minkum man yutawaffa min qabl, na kuna katika nyinyi wanaofishwa kabla ya ujana na uzee, kabla hajafika katika hali ya ujana wala hajafika katika uzee, amekufa hali ya kuwa mtoto. Wako katika nyinyi ambao hufa katika hali hiyo, kwa maana kwamba yujadu wa yukhraju ila hadha alalam, anaweza kupatikana wa yakhruju ila hadha alalam, akatoka katika ulimwengu huu, na wengine hawafikii kutoka katika ulimwengu huu, bal tusqituhu ummuhu siqta, bali akamuavya yeye mama yake kumwavya, mimba ikaavya, yani mimba ikaharibika ikaporomoka. Wako ambao wamefanywa hivyo. Ndio maana nasema minkum man yutawaffa min qablu, kuna katika nyinyi wenye kufishwa kabla ya ujana na uzee. Walitablughu ajalan musamma, Na ili mfikie muda maalumu, wala'allakum ta'qilun, na huenda nyinyi mkafahamu. Kwa hiyo kila mmoja atafikia muda maalumu uliowekwa, awe ni kijana, awe ni mtoto au kijana au mzee, wote wamepangiwa mida yao ya kuishi katika huu ulimwengu, kila mmoja ili afikie katika ule muda. Mmefanywa hivyo ili huenda mkafahamu. Ndio maana akasema la'allakum wa la'allakum ta'qilun. Almurad laysa almurad bidhalik aqlu alidrak, hapa makusudio sio ile akili ya kujua mambo tu, bali almurad katika hili ni aqlu tadbiri warushd wa husni at-tasarruf, ni ile akili ya kupangilia mambo, akili ya uongofu na matumizi mazuri, kwa sababu kufar kwa akili ya idrak pengine wakawa ni aqwiya, ashidda, adhkiya kuliko Muislamu. Kafir katika ulimwengu anaweza akawa na akili nyingi na maarifa mengi, akawa mwerevu kweli kweli katika mambo mbalimbali ya kilimwengu kuliko Muislamu, kuliko mu'min. Inawezekana. Kadhalika mu'min akawa na akili nyingi katika ulimwengu kuliko kafir. Ni suala ambalo halina mwenyewe hili, kama vile katika upande wa riziki. Lakini ile akili ya rushd, makafiri hawana akili hiyo, na ndio maana huko akhira wanapokuwa katika moto, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Utasema makafiri watakapokuwa katika moto, lau tungelikuwa tunasikia, si usikivu huu wa kusikia tu umesikia sauti, la, lau tungekuwa tunasikia na tunafahamu. Kwa hiyo kuna tofauti gani katika kusikia baina ya muslim wal kafir? Baina al-muslim wal kafir hakuna tofauti. Kusikia huku, kusikia kwamba usikia kwamba huyo ni ndege, hiki ni kadha, huu ni mlio kadha, hii ni ngoma, hii ni... watu wote wasikia. Lakini kusikia kwenye mazingatio, ufahamu wenye uongofu, ufahamu huu wao hawana, nyoyo zao zimefungwa kabisa. Kwa hiyo mmefanyiwa haya hatua baada ya hatua, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaweza kumuumba mwanadamu kwa dufa wahida, pap, mara moja tu kaumbwa mtu, kishatokea amesimama, atembea, afanya shughuli zake, lakini anakwenda atwari kidogo kidogo kuonyesha kwamba jambo katika mambo pia mazuri huyu anakwenda hatua baada ya hatua, na hiyo ndio sunnatullahi alkauniyya, hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua. Lakini yote hayo tafikia katika muda uliowekwa. Kila mmoja ana muda wake aliopangiwa ambao hata uvuka. Atakapokuja fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kwa muda ukifika hakuna mjadala, kwa umwa au umwi, imekuwaje, ghafla tu mambo yatakuwa yameharibika. Na masiku yanapokatika ndipo unapoondoka. Walmar'u yafrahu bil ayami yaqta'uha, shairi moja asema hivi, walmar'u yafrahu bil ayami yaqta'uha, na mtu siku zote anafurahika na zile siku anazozikata, mambo yanapokwenda. Hasa kama kuna jambo lingojelea huko mbele, jambo zuri, hatufiki tu, atamani muda ufike, uende haraka haraka apate kitu chake, ima ni masaa au masiku au wiki au mwezi. Wa kullu yawmin madha yudni min al-ajal, lakini kila siku inayopita ndiyo inakukurubisha wewe katika mauti. Kila unavyosogea, kila unapoamka asubuhi, basi ujue kwamba siku zimepungua. Kwa mwaka ukisha, ujue katika hesabu yako ya kuishi kuna mwaka umeisha. Wa hakadha walmar'u yafrahu bil ayami yaqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al-ajal. Walmar'u yafrahu bil ayami yaqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al-ajal. Walitablighu ajalan musamma, na ili mfikie muda maalum. Wala'allakum ta'qilun, na huenda nyinyi mkafahamu. Huwa alladhi yuhyi wa yumitu, yeye ndiye ambaye anahuisha na anafisha. Fa idha qada amra, pindi akitaka kulipitisha jambo. Fa idha qada amra, pindi akitaka kupitisha jambo. Fa inma yaqulu lah, hakika si vingine analiambia jambo hilo, kun, kuwa, fayakun, nalo linakuwa. Huwa alladhi yuhyi wa yumitu, yeye ndiye ambaye anahuisha na anafisha. Kwa maana yeye ndiye almutafarridu bidhalik, ndiye mwenye kupwekeka na kazi hiyo. La yaqdiru ala dhalika ahad, hakuna yoyote anayeweza kulifanya hilo. Yeye ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha, yeye ndiye anayetoa uhai na yeye ndiye anayeondosha uhai. Pengine mnaweza kusema mbona kuna katika watu ambao imethibitika, hata Qur'ani ituthibitishia kwamba wamehuisha na kufisha, kama Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, kwamba alikuwa anawahuisha waliokufa. Mtu amekufa siku nyingi anahuisha. Naam, alikuwa anahuisha, lakini biidhni man? Biidhnillah. Yuhyi al-mauta biidhnillah, anahuisha wafu kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hakuna mwingine alikuwa na uwezo kufanya hivyo, ni Allah subhanahu wa ta'ala au mwingine ampe idhini, lakini yeye ndiye aliyepwekeka na jambo hilo. Na lau kwamba alikuwa walimwengu wana mamlaka ya kufanya hivyo, kuna hospitali hiyo na madaktari bingwa, au hata mtu akifa wanamfufua, basi wangetajirika sana. Wenye pesa nyingi wangetayari kufilisika ili waendelee kuishi katika ulimwengu. Lakini kazi hiyo amepokeka nayo Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fa idha qada amra, na pindi anapolihukumu jambo au akitaka kulihukumu jambo, yaqulu lah, analiambia jambo hilo kun fayakun, kuwa linakuwa. Na alfa'u huna litaqib, yani biduni ta'khir, kuwa linakuwa hapo. Kun fayakun, fa'u hapa ni ya ta'qib kama wanavyosema watu wa nahwu, ta'qib hapo kwa hapo. Kuna baadhi ya watu hasa masufi wanapokuwa katika dua zao naomba, wengine husema ya man amruhu baina al-kafi wan nun, ewe ambaye amri yake iko baina ya kafu na nun, yani kafu ya kun na nun ile kun, kafu na nun. Kwa amri yake iko baina ya kafu na nun. Wanapenda kutunga tunga mambo katika dini na kuzuazua. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala haiko baina ya kafu na nun, bali amri yake iko baada al-kafi wan nun. Amri inakuja baada ya kafu na nun, kun ndio maana amri pale, sio baina ya kafu na nun. Maana baina ya kafu ni ku, alafu kuna amri katikati, alafu kuna nun na sukuni. Kun katikati kuna amri. La, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni baada al-kafi wan nun. Kwa haifai kuomba dua kwa kusema hivyo, ya man amruhu baina al-kafi wan nun, haifai kwamba muita Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amri yake iko baina ya kafu na nun, au subhana man amruhu baina al-kafi wan nun, hakuna kitu namna hiyo. Tayeb, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala jambo lolote akitaka liwe kun fayakun, huwa linakuwa hapo, na hakuna la muaqiba lihukmihi, hakuna mwenye kuifuatishia nyuma hukumu yake akapindua kwamba sisi tunaona tofauti, jambo liende hivi, Allah katika hivi tutafanya hivi, hakuna. Alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati Allah, hivi huwaoni wale ambao wanajadiliana kuhusu aya za Allah? Wataajub, ala taajab ya Muhammad min haulai almukadhibina biayati Allah, hivi huwastaajabu ya Muhammad watu hawa ambao wanazikadhibisha aya za Allah, wayujadiluna fi alhaqi bilbatil, na wanajadiliana katika jambo la haki kwa kutumia batil. Kaifa tusrafu uquluhum anil huda ila dhalal, vipi zinapondolewa akili zao kutolewa katika uongofu kupeleka katika upotevu. Alam tara, hivi huwaoni alladhina, wale ambao yujadiluna fi ayati llahi, wanajadiliana kuhusu aya za Allah, anna yusrafun, vipi wanageuzwa, vipi watu hawa. Alladhina kadhabu bilkitab, wale ambao wamekadhibisha kitabu yani Qur'an, wa bima arsalna bihi rusulana, na yale ambayo tumewatuma nayo mitume wetu. Alladhina kadhabu bilkitab, wale ambao wamekadhibisha kitabu yani Qur'an, wa bima arsalna bihi rusulana, na yale ambayo tumewatuma nayo mitume wetu. Fasawfa ya'lamun, basi punde kidogo tu watajua. Fasawfa ya'lamun, basi punde kidogo tu watajua. Hadha tahdidun shadidun, huku ni kutishwa, vitisho vikali. Wa wa'idun akidun, na makamio yaliyokuwa yametiliwa mkazo. Min ar-rabbi jalla jalaluhu lihaula, kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, wakamia watu hawa wenye kufanya mambo haya. Kwa hiyo fasawfa ya'lamuna idhil aghlalu fi a'naqihim, basi punde kidogo tu watajua wakati mandakozi yatakafungwa shingoni mwao. Mandakozi ndio Kiswahili, hakuna Kiswahili kingine cha neno hili, labda mniambie. Maana mandakozi ni lile jiti au mti ule, sio kipande cha mti kinakuwa na tundu kubwa. Hapo zamani walikuwa wanavishwa watumwa katika shingo zao, ni mti una tundu, alafu anavishwa mtumwa kwenye shingo yake, anavishwa mwingine, wanaongozana mstari. Ile miti inayofungwa kwenye inayoingizwa katika shingo zao Kiswahili inaitwa mandakozi. Hata kwenye Kiswahili sanifu ukirejea kwenye kamusi utapata neno hili liko hivyo. Ni kipande cha mti chenye tundu kubwa ambacho hapo zamani wakivishwa watumwa kwa ajili ya misafara ili wasitoroke. Kwa hakuna kugeuka geuka, hakuna kuangalia nyuma. Kama ni njia mtelekea hivi ndio hivyo hivyo, mtakwenda huko umejigonga, umenyatwa na siafu, ni safari huwezi kuinama. Walikuwa wakisafirishwa namna hiyo watumwa. Sasa yale yale magogo au ile miti inayovitwa kwenye shingo zao Kiswahili inaitwa mandakozi, kwa Kiarabu inaitwa aghlalu. Sasa hawa makafiri watavishwa katika Shingo zao mandakozi. Idhil aghlalu fi a'naqihim, au kuna Kiswahili kingine kipo fasaha zaidi labda, lakini kuna Kiswahili vingine ni fasaha lakini havitumiki, yani kwa maana kwamba watu hawavijui. Wewe kutokuvijua haina maana kwamba havipo. Wa idhil aghlalu fi a'naqihim, wakati mandakozi itakapofungwa shingoni mwao, wasalasil, na minyororo miguuni mwao, yushabun, wanaburutwa, hali ya kuwa wanaburutwa. Idhil aghlalu, wakati mandakozi zitakapofungwa, fi a'naqihim, katika shingo zao au shingoni mwao, wasalasil, na minyororo miguuni mwao, yushabun, hali ya kuwa wanaburutwa, fil hamimi, katika maji ya moto, fil hamimi, katika maji ya moto. Thumma fin nari yusjarun, kisha katika moto watakokwa, watakokwa kwenye moto huko. Thumma fin nari yusjarun. Allahu almusta'an. Ambiwa hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, hii ndio ile jahannamu ambayo walikuwa wakikadhibisha waovu. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an, watakuwa wanazunguka baina yake na baina ya moto, maji ya moto yaliyo moto mno. Thumma qil, kisha wataambiwa, thumma qila lahum, kisha wataambiwa wao, aina ma kuntum tushrikun, wako wapi wale ambao mlikuwa mnawashirikisha? Thumma qila lahum, kisha wataambiwa wao, aina ma kuntum tushrikun min dunillah, wako wapi wale ambao mlikuwa mnawashirikisha kinyume cha Allah? Mlikuwa mna mizimu yenu nyinyi mkitaabadi huko, mkienda kuiomba, mkienda kutambika. Iko wapi hii leo ambayo nyinyi mlikuwa mkiiomba kinyume na Allah tabaraka wa taala? Watakwenda kuulizwa masala ya kukebehiwa, wataulizwa kwa kutaharizwa, hawana jibu. Watasema qalu, watasema dhallu anna, wametupotea. Qalu, watasema dhallu anna, wametupotea. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, bali hatukuwa tunaabudu hapo zamani kitu chochote. Wataka kutumia uongo ili wasalimike. Dhallu anna, wametupotea, hatuwaoni. Dhahabu falam yanfa'una, wamekwenda hawakutusaidia kitu. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, bali hatukuwa tunaabudu hapo zamani kitu chochote. Yani watakanusha ile ibada yao, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wataapa kabisa, wallahi, hapa kwa Mola wetu sisi hatukuwa washirikina. Na wao walishirikisha. Bali wengine walio katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walimtaka mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye aabudu vile wanavyoviabudu wao. Bali wengine katika zama hizi watakiwa watakaopewa uhuru wao, wasiingiliwe katika ibada zao, zitambulike kitaifa, kimataifa, kwamba hizi ni tamaduni zetu, lazima ziheshimiwe, zisipigwe vita. Kwa kuna baadhi ya mambo ukizungumza kwamba hili jambo ni shirki, basi wapambana na dola wewe, kwa sababu ni jambo la kitaifa. Mathalan, tambiko hilo ni la kitaifa. Sasa leo imefika wakati wanaulizwa kwa kutahayarizwa na kukebehiwa, wako wapi? Aina shuraka, aina ma kuntum tushrikun, yuko wapi vile ambavyo mlikuwa mnashirikisha min duni llahi, kinyume cha Allah? Qalu dhallu anna, watasema wametupotea. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, bali hatukuwa tukiabudu hapo zamani kitu chochote. Kadhalika yudhillu Allahu alkafirin, kama hivyo anawapoteza Allah makafir. Kadhalika yudhillu Allahu alkafirin, kama hivyo anawapoteza Allah makafiri. Dhalikum, adhabu hiyo, bima kuntum tafrahuna fil ard, ni kwa sababu ya vile mlivyokuwa mnafurahi katika ardhi. Tunawalipa adhabu hii kwa sababu ya vile mlivyokuwa mnafurahi katika ardhi. Dhalikum, adhabu hiyo, bima, ni kwa sababu ya vile kuntum mlivyokuwa tafrahuna fil ardi, mnafurahi katika ardhi, bighairi alhaqi, pasi na haki. Wa bima kuntum tamrahun, na kwa sababu ya vile mlivyokuwa mnajivuna. Wa bima kuntum tamrahun, na kwa sababu ya vile mlivyokuwa mnajivuna, na kwa sababu ya furaha yenu katika dunia pasi na haki, na kwa sababu ya majivuno yenu. Sasa udkhulu abwaba jahannam, ingieni katika milango ya jahannam, khalidina fiha, hali ya kukaa milele humo. Wataambiwa ingieni kwenye milango ya jahannam, kwa sababu jahannam laha sab'at abwab, Jahannam ina milango saba. Sasa ingieni ninyi katika milango ya Jahannam, khalidina fiha, hali ya kukaa milele humo. Fabisa mathwa almutakabbirin, basi mashukio mabaya ya wenye kutakabari ni hiyo Jahannam. Mashukio mabaya kwa maana makazi, mashukio mabaya ya wenye kutakabbar ni hiyo Jahannam. Uweza kushukia mahali popote pale, kushuka mahali hapa hapana hewa nzuri, hapa pana wadudu, hapa pana wanyama wakali, sehemu za hatari hatari. Zote hizo hazina ubaya kama ubaya wa Jahannam. Mashukio mabaya kabisa kwa wenye kutakabari ni Jahannam, ndipo watakaposhukia hapo. Fabisa almanzilu walmaqilu alladhi fihi alhawan waladhabu alshadid liman istakbara an ayati llahi. Anasema Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, makazi mabaya kabisa na mahali pabaya pa kulala kwa wale ambapo ndani yake kuna unyonge na ndani yake kuna adhabu kali kwa yule mwenye kutakabari kuacha aya za Allah tabaraka wa taala. Tambia udkhulu abwaba jahannama, ingieni katika milango ya Jahannam, khalidina fiha, hali ya kuishi, hali ya kukaa milele humo. Fabisa mathwa almutakabbirin, basi mashukio mabaya kwa wenye kutakabbar ni hiyo Jahannam. Fasbir, basi we Muhammad subiri. Fasbir, basi subiri. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni kweli. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni kweli, yale yote aliyoahidi yatatokea kweli. Fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, imma tukikuonyesha wewe hapa duniani baadhi ya yale ambayo tunawaahidi. Fa imma nuriyannak, basi imma tukikuonyesha wewe hapa duniani baadhi alladhi na'iduhum, baadhi ya yale ambayo tunawaga au tunawaahidi, au natawaffayannak, au tukakufisha kabla ya kuadhibu. Fa ilaina yurja'un, kwetu sisi tu watarejeshwa. Fa ilaina yurja'un, kwetu sisi watarejeshwa. Kwa maana kwamba ima tunaweza kuona namna tukuonyesha namna wanavyoadhibiwa hapa duniani, au tukawapa muda, wewe ukafa ikawa hawajaadhibiwa hawa, watakwenda kuadhibiwa akhira. Lakini vyote itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa, marejeo yote ni kwetu. Kwa hiyo mambo haya yatakubainikia siku ya Kiyama. Imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum au natawaffayannak fa innama alayka albalagh wa ilayna alhisab. Nafanya ai imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum au natawaffayannak fa innama alayka albalagh wa ilayna alhisab. Hakika si vingine, ni juu yako wewe kufikisha tu, na ni kwetu sisi hisabu. Yani imma tukakuonyesha baadhi yale ambayo tunawaahidi wao katika adhabu, tukakuonyesha hapa duniani namna tunavyoadhibu kama walivyoadhibiwa katika vita vya Badr, malaika wakashuka wakawachinja wale kina Abu Jahal, au tukakufisha wewe ikawa bado ile adhabu tuliyoahidi. Vyovyote itakapokuwa ni juu yako wewe kufikisha, usitafute jambo jingine, fikisha wewe ujumbe. Fa innama alayka albalaghu, ni hakika pana vingine ni juu yako kufikisha wewe. Wa alaina alhisab, na juu yetu sisi kuhesabu. Kwa siku ya kiyama tutahesabu. Hapa katika aya hii anasema fa ilaina yurja'un, kwetu sisi watarejeshwa. Kwa hiyo inshallah tutakumalizia darasa yetu kwa darasa ya kesho kwenye aya zilizobakia, walaqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah fa idha jaa amru llahi qudiya bilhaqqi wa khasira hunalika almubtilun. Kuanzia aya hiyo na zilizobakia ni kuanzia aya 78 mpaka aya 85, kiasi cha aya 7 hivi tutakuwa tumemaliza darasa yetu insha Allah.